Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Zaidi ya makombora 100 yamerushwa katika miji na vijiji mbalimbali kwenye eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk siku ya Jumanne. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema Jumatano hii. Taarifa yao inasema katika muda wa saa 24 zilizopita, ujumbe huo uliripoti mashambulizi 10 ya makombora yaliyofanywa na makundi yenye silaha ya Ukraine, mashambulizi 8 yaliyohusisha silaha za milimita 155 kwa ajili ya mifumo ya roketi ya kurusha mara nyingi ya MLRS yalifanywa na adui katika eneo la Donetsk. Mashambulizi mawili ya MLRS yalibebwa katika eneo la Yasinovataya. Kwa ujumla makombora 109 ya aina tofauti yalirushwa, ujumbe huo ulisema katika chaneli yao ya Telegram. Katika kipindi kilichoripotiwa, angalau raia mmoja wa DPR aliuawa katika shambulio la makombora, huku watu 11 akiwemo mtoto mmoja wakijeruhiwa. Kamanda wa jeshi la wilaya ya kati ya kijeshi ya Urusi ameona ongezeko la mara kwa mara la wanazi wa Kiukraine wa kujisalimisha wakati wanapigwa na mifumo ya kurusha silaha ya Kirusi ya TOS-1A katika eneo maalum la operation ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi imeripoti Jumatano. Amri ya kijeshi ya wilaya ya kati ya kijeshi inabainisha ufanisi mkubwa wa utumiaji wa mifumo mikubwa ya moto na pia kwamba katika eneo la operation ya wafanyakazi wa TOS, wanataifa wa Kiukraine hujisalimisha kwa hiari mara nyingi zaidi, wakiacha nyadhifa zao na kupuuza maagizo ya makamanda wao, wizara ilisema katika ufafanuzi. Wakurugenzi wakubwa wa Urusi walipakia video siku ya Jumatano inayoonyesha utendaji kazi wa wafanyakazi wa mifumo mikubwa ya kurusha moto katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wataalamu wa askari wa ulinzi wa mionzi wa wilaya, kemikali na kibiolojia hupiga nafasi za jeshi la Ukraine wakichoma maficho yao, vituo vyao vya uchunguzi, hifadhi za silaha na nafasi za silaha. TOS-1A Solntsepyok ni mfumo wa kutupa moto kulingana na chance ya tanki. Kirusha moto huwasha roketi za MM220 zenye kichwa cha joto. Solntsepyok imeundwa kuteketeza na kuharibu nguvu kazi ya adui, vifaa vya kupambana na ngome kwa mlipuko ulioimarishwa. Kwingineko bwana, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Podgornoye karibu na Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine, ambako mapigano makali yanaendelea. Makao makuu ya ulinzi wa eneo la Donetsk People's Republic yameripoti Jumatano hii. Taarifa yao inasema kufikia Januari 11, 2023, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilikomboa Podgornoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Makazi yayo yapo kwenye vitongoji vya Artemovsk kusini mwa Soledar. Siku ya Jumatano, kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema kwamba kuchukua Soledar chini ya udhibiti ni hatua ya mabadiliko ambayo inatoa fursa ya kusonga mbele kuelekea Artemovsk, Slaviansk na Kramatorsk na kufungua njia ya kuikomboa DPR nzima. Alibainisha kuwa kwa kuchukua Soledar, Artemovsk na Seversk, vikosi vya Kirusi vinaweza kukandamiza safu ya ulinzi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine katika eneo la Donetsk People's Republic. Kama mjasiriamali wa Urusi Yevgeny Prigozhin alinukuliwa akisema na huduma yake ya vyombo vya habari Jumanne usiku kuwa jiji la Soledar, eneo la mapigano makali katika siku chache zilizopita, limedhibitiwa na vitengo vya kampuni ya kibinafsi ya kijeshi ya Wagner ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, tuendelee na yanayojiri katika uwanja wa kivita. Walinzi wa Urusi wameangamiza ngome 5 za jeshi la Ukraine na hangs 2 za vifaa vya kijeshi katika mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia katika wiki iliyopita, ofisi ya waandishi wa habari ya walinzi wa kitaifa imesema. Vikosi vya askari wa jeshi la walinzi wa kitaifa wa Urusi vilishambulia ngome 5, nguzo 2 za vifaa na vifaa vingine vya adui katika wiki iliyopita. Zaidi ya hayo, vitengo vya walinzi wa kitaifa vilifichua washukiwa 16 wa jeshi la Ukraine wakati wa usalama maalum, upelelezi na hatua za utafutaji kwenye eneo hilo ya mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia. Walinzi wa Urusi pia walisaidia kukamata bunduki zilizokuwa katika mzunguko haramu pamoja na bunduki za mashine pamoja na bunduki za uwindaji, vizindua vya mabomu na risasi na makombora ya anti-tank, mabomu ya mikono zaidi ya kilo 2 za vilipuzi, vifaa vya kutengeneza vilipuzi na pia cartridge za aina mbalimbali, ofisi ya waandishi wa habari ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia katika uwanja wa kivita ni kwamba Kwanza kabisa nilikujuza kuhusiana na Urusi kuchukua Soledar chini ya udhibiti, ambayo inafanya iwezekane kusonga mbele kuelekea Slaviansk na Kramatorsk na kufungua njia kuikomboa Jamhuri ya Watu Donetsk. Sasa nikwambie, ukombozi wa Soledar umeongeza uwezo wa kuikomboa Artemovsk na Seversk, na hii inaleta pigo jingine kwa alama za kutoshindwa ambazo zingechangiwa na propaganda za Kiukraine. Pili, hii inatoa madaraja ya kukaribisha kusonga mbele kuelekea Slaviansk na Kramatorsk. Kwa kweli hii inafungua njia ya mabadiliko katika ukombozi DPR nzima. Kuna watu watasikia hii watasema, Richard, wewe bwana unaleta propaganda, lakini nikwambie Urusi anasonga mbele na Ukraine yupo katika hali mbaya, kwa sababu wa magharibi wakipunguza kasi yao ya kupeleka silaha na wanajeshi, basi Ukraine anaendelea kuteseka. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya watu 120 na kupoteza vifaru viwili pamoja na vitengo vyao viwili kwenye eneo la jukumu la wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Silaha zifuatazo za adui na zana za kijeshi ziliharibiwa: vifaru viwili vya T-72M1, vitengo viwili vya 2C1 Gvozdika vilivyojiendesha vyenyewe. Ukraine kwa upande wa wafanyakazi alipata hasara zaidi ya wanajeshi wake 120. Kulingana na hayo, vitengo 12 vya vifaa vya kivita na magari pia viliharibiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tuendelee na yaliyojiri katika uwanja wa kivita. Vifaru vya Challenge 2 vya Uingereza vina uwezekano wa kuwa na manufaa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwa sababu ni vigumu kuvifahamu. Makamu wa RAF aliyestaafu Sean Bell anathibitisha kupitia Sky News. Kwa maneno yake, tanki kuu ya vita ya jeshi la Uingereza ni Challenger 2 ambayo imekuwa katika huduma tangu mwaka 1995, lakini inabakia kuwa na ufanisi kabisa. Hata hivyo, inahitaji mafunzo magumu na marefu kwa wafanyakazi. Hivyo Bell anashaka kuwa mashine hizi zitakabidhiwa kwa Kiev kama ilivyoripotiwa hapo awali na Sky News. Afisa huyo wa Uingereza aliongeza kuwa wanajeshi wa Kiev wanaweza kutumia vifaru vilivyotengenezwa na Soviet na Urusi bila mafunzo ya ziada na bila ukosefu wa vipuli. Msemaji wa Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alisema Jumatatu kwamba uamuzi wa mwisho juu ya kuipatia Ukraine mizinga ya Uingereza bado haujafanywa. Alikataa kutoa maoni yake kuhusu ripoti ya Sky News ikipendekeza kwamba mizinga 10 ya Challenger 2 inaweza kukabidhiwa kwa serikali ya Kiev. Mnamo Februari 24 mwaka 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba kwa kujibu ombi la jamhuri za Donbas atafanya uamuzi wa kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Alisisitiza kuwa Moscow haina mpango wa kuteka maeneo ya Ukraine, badala yake na mpango wa kuondoa kijeshi na kuikana nchi hiyo. Kwa kujibu, nchi za magharibi zilianza kuanzisha vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kusafirisha silaha na magari ya kijeshi hadi Kiev ambayo tayari yana thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Katika hatua hiyo, Pentagon ilitangaza mnamo Januari 6 kwamba ilikuwa ikitengua kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Kiev wenye thamani ya zaidi ya bilioni 3. Itajumuisha magari ya mapigano ya Bradley yaliyotengenezwa na Marekani na Marder IFV yaliyotengenezwa Ujerumani. Ufaransa kwa upande wake ikasema itaipatia Ukraine magari ya kivita ya AMX-10RC. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Zaidi ya wapiganaji 21,000 wa Chechnya wameshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi tangu ilipoanza Februari 24, 2022. Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema kwenye chaneli yake Telegraph. Kwa maneno yake, Jamhuri ya Chechnya imekuwa ikitoa mchango muhimu katika ushindi wa Urusi dhidi ya uvamizi wa NATO na bendera tangu siku za kwanza za operesheni maalum. Mkuu wa jamhuri aliongeza kuwa suala la kutoa vifaa muhimu lilikuwa chini ya udhibiti wake maalum na alikuwa akidumisha mawasiliano ya kibinafsi na makamanda wa kijeshi wa Chechnya kwenye uwanja wa vita ili kutatua kwa wakati masuala yote ambayo yanaweza kutokea. Haya ni yanayojiri katika uwanja wa kivita. Mimi nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua, japo wengine wanasema hizi ni propaganda, lakini vyombo vya habari licha ya kuziba, kuna wakati watakuja kuongea wenyewe. Kwingineko, Ukraine imepokea msaada wa kijeshi wa magharibi wa karibu dola bilioni 48.5 tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi ambayo ni sawa na bajeti ya ulinzi ya Urusi ya 2022 kulingana na hesabu za TASS. Misaada ya kijeshi ya magharibi kwa Ukraine ni sawa na karibu asilimia 95 ya matumizi ya ulinzi ya Urusi ambayo ilifikia dola bilioni 51.1 mwaka jana.
Msaada wa jumla uliopokelewa na serikali ya Kiev kutoka nchi za Magharibi na mashirika ya kimataifa tangu kuanza kwa operation maalum ya Urusi inakadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 150.8 nchini Ukraine, kulingana na taarifa rasmi za nchi wafadhili na ripoti za vyombo vya habari. Kwa hiyo jumla misaada ya Magharibi kwa Ukraine tangu mwishoni mwa Februari 2022 ilizidi bajeti ya Kiukraine iliyokadiriwa kwa dola bilioni 55.5 kwa karibu mara tatu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema hapo awali kwamba uwezo wa kijeshi na uwezo wa karibu wanachama wote wakuu wa NATO kwa sasa unatumika kikamilifu dhidi ya Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema Urusi ilikuwa ikipigana nchini Ukraine sio dhidi ya vikosi vya Kiev, lakini dhidi ya Magharibi ya pamoja. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.